Mheshimiwa Jane Jerry, jiandae Mheshimiwa Cherehani, jiandae Mheshimiwa Kasalali.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuchangia. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na baraza lake la mawaziri. Baraza lote la mawaziri hongera sana, kwa sababu kazi mliofanya kumshauri rais ni kubwa sana, hasa upande wa watumishi wa nchi hii. Hongereni sana. Mimi nitajikita kuanzia ibara ya 151 vyama vya wafanyakazi na waajiri. Niwapongeze Mheshimiwa Naibu Spika. Nakumbuka nilipoingia bungeni la kwanza nilililia vyama vya wafanyakazi na serikali kupeana elimu ya ushirikishwaji, wote kuelewa mnatakiwa mfanye nini. Maana vyama na serikali hatutakiwi kuwa wagomvi, tunatakiwa kushauriana kwa sababu tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito. Lakini wapongeze, naona swala hili mmelifanya, mmetoa semina kwa watendaji wa vyama 12 kati ya 33. Nishauri muongeze juhudi hizi ili basi vyama vyote vipate hiyo elimu. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais, tukiwa Morogoro Mei Mosi tulikuwa tumeongea humu ndani ya bunge na niliongea kuhusu vitendea kazi, na ameweza kununua magari 30 kuwapa ile idara ya elimu, na elimu tunaona imeenda vizuri. Idara za elimu kwa kweli saizi ukizunguka huko unawaona kazi wanayofanya, na imesaidia sasa mmeweza kutoka kwa kutoa kufuta migogoro ya watumishi 5056 sasa mmeenda mpaka 5678. Si swala dogo, mmeenda nusu ya kazi. Lakini imesababishwa na kuwa na huduma ya usuluhishi wa migogoro inayotembea. Sasa tuifanye iendelee iwe ni nchi nzima. Nawapongeza sana. Lakini niongelee usalama wa afya mahali pa kazi. OSHA wanajitahidi sana, lakini kuna baadhi ya watumishi bado wanakwamisha utekelezaji wa haya wanayoyatekeleza. Mkoa wa Dar es Salaam tuna viwanda vingi sana, na mimi nafanya ziara kwenye viwanda hivyo, na shahidi atakuwa ni mbunge wa jimbo la Temeke kwa sababu ana viwanja huko, ana viwanda vingi sana kwenye jimbo lake kama mbunge wa jimbo la Mbagala. Lakini ukaguzi unaofanyika pale ni shauri tu uangalie kwa makini. Kuna viwanda unakuta, sio kuvitaja majina kwa sababu ni wawekezaji wetu, lakini wape kazi ya kwenda kufanya. Unakuta watumishi wamefungiwa mle, watumishi wamefungiwa ndani ya viwanda kama sio binadamu.
Waheshimiwa, tunaomba utulivu ndani ya Bunge. Waheshimiwa, tunaomba utulivu ndani ya Bunge.
Hewa hamna, hawana vifaa, zana za usalama, na wanafanya kazi hatarishi. Nilimuita mbunge wa Temeke awe shahidi, kiwanda kimefungwa. Je, hapa ikitokea ajali ni nini? Lakini mwenye kiwanda anakwambia nafunga kwa usalama wasiniibie. Sasa maisha ya watumishi wetu na wananchi wetu ni bora kuliko mali zilizoko pale. Mimi niwaombe OSHA waendee kukagua. Lakini usalama ni pamoja na hali ya mtumishi yule atakuwaje wakati yuko sehemu ya kazi. Niliwahi kukutana na watumishi wa OSHA na watakuwa wananisikiliza, niliwaambia subiri nirudi bungeni. Wakifiga wakagui, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi saa zingine navaa gadera naenda kwa maombaomba kwenye viwanda ili nijue kinachoendelea kwa watu nao wawakilisha. Sasa wale watumishi wamekuja pale, yule mwenye kiwanda anasema wameshakuja OSHA, wameshakuja OSHA. Vyoo vinafungwa ili wasiende kuangalia usafi wa vile vyoo kule ndani. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nimejifanya mteja siku hiyo, nikamwambia naomba kwenda chooni. Ile choo hawezi kuitumia binadamu, lakini OSHA wanatoa certificate safi na unaikuta ukutani. Kwa hiyo tuna watumishi ambao bado wanaihujumu OSHA, wanamaliza nguvu ya mkurugenzi. Kwa kweli mkurugenzi anajitahidi sana sana, na nadhani siku hiyo nilimpigia simu nikamwambia angalia walio chini yako.
Wanakuangusha. Kwa hiyo hilo niombe serikali mkaliangalie sana. Lakini kuna uwajibikaji wa wafanyakazi. Wafanyakazi kwa kweli kwa sasa hivi wanawajibika sana, lakini sasa wajibu inaendana na haki, na hili nitaongea sana ikifika management ya utumishi wa umma. Bado tuna watumishi wanadai madeni. Hapa kuna mtumishi alituma message kwa profesa hapa akasema mwambie Mheshimiwa Jane Jerry leo aongee kuhusu nauli zetu za likizo. Bado kuna watumishi hawajalipwa nauli zao za likizo. Sasa kwa hili tunaharibu maono ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao yeye ameshaamua watumishi wakae kwa amani, wafanye kazi kwa amani. Nitaiongea sana nikifika management ya utumishi na Wizara ya Fedha kwa sababu hili tatizo pale ndo lipo. Mathalani madeni ya walimu, hela yao huwa inatoka moja kwa moja Wizara ya Fedha, lakini haipelekwi kwenye zile halmashauri. Kwa hiyo sasa walimu wanagombana na wakurugenzi kwamba ndo hawajawalipa, lakini ni kwamba mkurugenzi anakuwa hajapelekewa ile bajeti kutoka Wizara ya Fedha, hasa hela za nauli ya likizo. Niombe hilo mliangalie kwa makini sana, tusiwakorofishe hawa watumishi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna swala la maslahi ya kustaafu. Niombe muongeze spidi ya kulipa hela za kustaafu. Pension tufanye haraka ya kuwalipa watumishi wetu. Kuna kipindi mlikuja na utaratibu mzuri kwamba kama pension inachelewa basi miezi mitatu huyu mtumishi au ameingizwa kupata yale malipo ya kila mwisho wa mwezi. Niwaombe mlifanye hilo, hasa upande wa walimu bado wanalia sana, wanalalamika sana, na hawa ndo tunaowategemea wawajenge nyie mawaziri, maana hakuna waziri ambaye hakufundishwa na mwalimu, wala hakuna mbunge humu ambaye hakufundishwa na mwalimu. Kwa hiyo tujaribu kuliangalia sana hilo, bado kuna malalamiko hayo. Na leo nikisoma message nitakuletea Mheshimiwa Waziri Jenista, wanalalamika sana. Na yawezekana hata hii elimu ya kikokotoo hatujaitoa ipasavyo, kuambia faida na hasara. Bado wako kwenye giza, waelewi kwamba wanacholipwa kimetokana na nini, kokotozi zimeendaje. Mimi nadhani ni elimu ya kuwaelimisha. Yawezekana tunachofanya kina faida, lakini kwa sababu hatujawapa elimu, wao wanaona kama wanaonewa sana na hawajatendewa haki kwa miaka waliokaa kazini. Niombe mwende kutoa ile elimu ipasavyo ili tuwaweke sawa watumishi wa serikali waelewe ni kwa nini tulifikia malengo hayo ya kusema pension sasa isiwe 50 iwe 35. Niwaombe sana tutoe hiyo elimu, imeleta sintofahamu. Elimu inatakiwa sana. Tukiwaelimisha watajua maana yani kwa nini iliamriwa hivyo. Lakini tukikaa kimya, wao wanaona kama wameonewa, hela zao zimeenda sehemu zingine ambapo hazikutakiwa kwenda. Kumbe haiko hivyo, yawezekana ni kwa nia nzuri tu. Niwaombe hilo tukalifanyie kazi. Lakini niombe na hizi promotion. Jana hapa limeulizwa swali na Mheshimiwa Jenista, ukiwa utumishi ndo ulikuja na hili swala kwenye bajeti, na kweli bajeti mliitenga na vyeo vya mserereko vikaruhusiwa, lakini kuna sintofahamu kwa wale wasimamizi. Tunaenda kwa kuangaliana sura, ili nalisema bila kuficha. Wanavyopeleka mserereko, unakuta wamemsereresha mtu wa 2018 wamemwacha wa 2014. Sasa unashindwa kuelewa wanatumia kigezo gani? Maana tunaelewa kuserereka, huyu aliyetangulia au kukupata cheo cha kwanza ndangeserereshwa ili aende kwa haki yake iliyokuwa inatakiwa. Kwa hiyo tunakuja hapa, wataalamu majibu wanayo hapa, na hiyo nasubiri Mheshimiwa Waziri wa Utumishi, tutakutana kwenye bajeti yako. Wataalamu majibu wanayowapa sio halisi kinachotendeka kule kwenye eneo la tukio. Wanawaletea taarifa tumesereresha, lakini kuna watu bado wameachwa, kuna watumishi bado wameachwa, na ukiuliza sababu hawakupi mashiko ya msingi. Mimi huwa naongea kwa mfano manispaa nayotoka kwa maafisa utumishi, hivi mnaelewa mnachofanya? Sasa unamwacha huyu wa 2017 unamsereresha wa 2018, haki iko wapi?
Na serikali mmekuja na nia nzuri tu kwamba watu waserereshwe wapate haki yao. Mimi niombe aidha maafisa utumishi wapewe mafunzo, ni kwa sababu wanakaa muda mrefu hawajaenda mafunzo, sielewi, na sio kwamba na watuhumu, ila nasema kila ambacho watumishi wanakutana nacho. Hilo tuliangalie la mserereko, kwa sababu nia ya serikali ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni nzuri sana ya kuwapa maslahi yao. Mimi naomba hilo tuliangalie sana, linatuletea sintofahamu huko chini. Lakini nazidi kusema bajeti ya serikali hapa ndio ilitaja watendaji wapewe ile 100,000. Hivyo ugumu ni wapi? Nimepiga kelele, nimeuliza maswali ya msingi, lakini bado hawa watendaji hawalipwi haki yao. Shida iko wapi? Lakini ukichunguza shida ilipo, hii haijafanywa kama ni first charge, haijafanywa kama ni priority kwenye manispaa zetu. Hawaioni kama ni kitu cha muhimu kumlipa huyu mtendaji haki yake. Na leo nairudia, hii ni mara ya 4 ndani ya bunge hili, hata ukiangalia Hansard inaongelea hizi posho za watendaji. Shida ni nini? Tatizo liko wapi? Basi kama tuliona tulilitoa tu kwa utashi wa kisiasa haliwezekani, tulifute.
Asante Mheshimiwa Jane Jerry.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga hoja mkono.
Asante.